Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imekabidhi kibali cha ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kuanzia Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga na kupitia kwenye mikoa 8 ya Tanzania. Waziri wa Nishati January Makamba anasema kuwa mradi huu ni wa kihistoria ambao utabadilisha ramani ya dunia na ukitangaza Tanzania, huku akisisitiza kuwa hautokuwa na athari za kimazingira.
Hata kama umepata pesa zote za kujenga, umefanya vikao na nini, lakini bila hii karatasi iliyokabidhiwa leo hauwezi kuanza kuchimba hilo handaki la kuzika hilo bomba na kuanza kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni siku ya kihistoria. Kuna ramani ile ambayo tumeizoea ya mipaka ya nchi na nchi, inaonyesha milima, mito, mabonde, maziwa, bahari. Hiyo ndio standard map. Lakini ramani mpya ya dunia ambayo inachorwa na itaendelea kuchorwa, vitu muhimu katika ile ramani haitakuwa mipaka kati ya nchi na nchi, itakuwa ni miundombinu inayounganisha nchi na nchi, itakuwa ni ruti kwamba wenzetu ambao wanaamini kwamba hatustahili kuvuna hizi rasilimali wametumia njia nyingi kuweka shinikizo kwamba mradi huu usiendelee. Sasa sisi nchi yetu na wenzetu wa nchi za Afrika na zinazoendelea kwa ujumla tunadhani kwamba hapa pana hypocrisy, pana unafiki kidogo, tena mkubwa sana, kwa sababu msingi wa maendeleo ya nchi hizo zilizoendelea ilikuwa ni uvunaji wa rasilimali kama hizi, makaa ya mawe na mafuta na gesi. Kwa hiyo zote ukitazama nyingi, utajiri wake umetokana na uvunaji, uuzaji, matumizi ya nishati hii inayoonekana chafu. Kwa hiyo sasa wenzetu wamepata kiwango cha maendeleo cha kuweza kumudu gharama za kuwekeza kwenye nishati mbadala, alafu wanasema sasa ninyi na nyinyi basi, njia tuliyochukua sisi kufuata maendeleo nyinyi msiichukue. Sasa hilo haliwezekani kabisa, na nchi kama zetu lazima tuseme bila uoga wala wasiwasi kwamba hatukubali. Rasilimali hizi Mwenyezi Mungu amejalia ziwepo kwenye nchi zetu, zina manufaa, zinaleta mapato, zinaleta ustawi. Kwa nini tusizivune? Na lakini zaidi ya hapo, hata sasa wenzetu wanapopiga kelele kwamba msifanye, wao bado wanafanya.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa EWURA Dr. James Andilile anasema kuwa EWURA inasimamia masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kudhibiti usalama na pia inatoa vibali vya ujenzi wa miundombinu.
Sheria yetu ya petroli sura namba 392 inaipa EWURA jukumu la kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine inatoa vibali vya ujenzi wa miundombinu katika sekta ndogo ya mafuta kwa mkondo wa chini na mkondo wa kati. Baada ya tathmini ya kina, bodi ya wakurugenzi ya EWURA kwa mamlaka iliyopewa kwa mujibu wa sheria iliridhia kibali cha ujenzi wa mradi huu wa EACOP. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda kwa ajili ya uelewa, hili bomba ni linaanzia Hoima, Uganda mpaka Chongoleani Tanga. Kibali hiki ambacho Mheshimiwa Waziri kinaenda kutolewa kinahusu kipande ambacho kinatuhusu sisi Ambacho ni eneo la kutoka Mtukula Kagera mpaka Chongoleani Tanga, ambalo lina takriban kilomita 1147. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba Mamlaka ya Udhibiti imepitia ombi hilo na kujiridhisha kwamba wanaweza wakaendelea na utekelezaji wa huu mradi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba anasema kuwa mradi huu unagusa mikoa minane ikiwemo mkoa wa Tanga, huku akieleza namna mradi huu utakavyoleta maendeleo kwenye uchumi wa taifa.
Katika vituo 16 ambavyo vinajengwa kwa ajili ya kuhifadhia mabomba yatakayotumika kujenga, vituo vitatu vinajengwa katika mkoa wetu wa Tanga na vishaanza ujenzi. Vijana wa Tanga na Watanzania wengine tumeshaanza kupata ajira na hali ya uchumi Tanga imeanza kuchangamka. Lakini kuwepo kwa watu wale pia shughuli za kiuchumi, mama ntilie, baba lishe na wengine wanauza bidhaa zao. Kwa hiyo hali ya soko imeendelea kuimarika. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, tukiachana na ajira ya moja kwa moja, mradi huo utaongeza chachu ya biashara ya huduma kama mahoteli, mazao na bidhaa mbalimbali, hadi ambapo itainua kipato cha mtu mmoja mmoja, ambao ni azima ya serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kutengeneza ajira na kuinua vipato vya Watanzania, hasa ikizingatiwa kuwa awamu hii serikali imejikita katika kuchochea ukuaji wa sekta ya viwanda na biashara. Hivyo basi, kwa niaba ya wenzangu wakuu wa mikoa wanane, tunawaasa wananchi wa maeneo yetu ambako mradi huu unapita wazingatie kufanya shughuli zinazotoa bidhaa zilizokubalika katika viwango vya kitaifa na kimataifa vyenye ubora, kwamba kama ni kilimo na ufugaji basi tupate mazao yenye viwango na ubora wa kimataifa.
Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.